Yesu amekufanyia mangapi?
Makubwa sana.
Makubwa sana. Asanti sana. Kama yapi?
Kama ni mzima saa hii nasema asante.
Yaani Yesu ndiye amekupa uzima. Waislamu, inna lillahi. Nani amekupa uzima?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hivyo sio Yesu.
Hapana.
Tulia tu kidogo tutaongea. Hebu mpatie Waingo.
Pika ina pik.
Sasa wewe ndio unafanya nigeuzie hivi kidogo.
Ah, kuja mbele.
Nikija ndio inapiki kabisa, ngoja usikie. Kweli wewe ni fundi wa mitambo. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Unaniambia unaitwa nani? Hebu nikumbushe.
Patrick na Bongo.
Patrick na Bongo. Kweli umetoka Bongo?
Mumias.
Oh, Mumias. Patrick, mimi ni Muislamu, sijui wewe dini yako dini gani?
Yes. Kristo.
Wewe ni Mkristo. Wa kanisa gani? Na usione ni kwa ubaya, maana makanisa ni mengi. Kuna Kavoronokia, kuna SDA, kuna Legio Maria, kuna Wakorino waliofunga kilemba kikubwa, Wakorino, kuna wale ADC, nadhani ni mmoja wao, wanatoka huko kwenye ADC, si ni kweli? Kuna makanisa mengi.
Yeah.
Wewe ni wa kanisa gani? Na siko ubaya.
Pentecostal Church.
Pentecostal Church of Kenya. Asante sana. Sasa sijui kama una swali ungependa kuuliza Waislamu. Swali la kidini. Siasa hatukubali.
Okay.
Siasa hapana.
Asante. Mimi nataka niulize swali
Nzuri sana, tunapenda kuulizwa maswali.
kulingana vile tunafundishwa.
Naam.
Kuna mstari niliquote ni John 28
John 28.
pale alipowaambia wanafunzi wake baada ya kufufuka,
Naam.
Hakuna John 28, hakuna.
tukutane Galilaya.
Ati John 28. John 28 haijafika.
28 Matthew.
Oh, Matthew 28. Ungependa usomewe ama?
Ningependa nisomewe pale
28 ngapi?
28 kuanzia 5.
Kuanzia 5. Hapo ndio kuna pointi yako. Haya, mwalimu chukua, msomee 28:5.
Inasema malaika akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope nyinyi, na maana najua ya kwamba ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayupo hapa.
Inasemaje? Ehe. Msiogope nyinyi. Naam. Naam. Hayupo hapa.
Sasa mwalimu, swali langu ni
Swali lako ni
wewe umesema Yesu hakusulubishwa
Yesu hakusulubishwa
wala hakuwekwa msalabani,
wala hakuwekwa msalabani. Ehe.
na maandiko yanadhihirisha wazi. Sasa sijaelewa vizuri hapa.
Haujaelewa vizuri. Umekuja unikueleweshe vizuri, si ndio? Ulisikia nikisema Yesu hajasulubiwa, lakini unashangaa ukiingia kwenye maandiko katika kitabu cha Biblia unakuta kuna andiko inasema Yesu alifanya nini?
Afadhali yeah. Alisulubishwa.
Aya, Ustadhi Suleimani, wacha nikukaribishie mwalimu, sawa?
Amen.
Mwalimu yuko hapa, Ustadhi Suleimani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yetu ameuliza swali, amemsikia mwalimu akitamka kwamba hakika Yesu hakusulubiwa. Kisha yeye akatoa andiko katika Mathayo 28:5, si ndilo?
Wachana na speak.
Ngoja kidogo ndio tukuja hapa 4:157.
Quran
57.
4:157 inasema bismillahir rahmanir rahim, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Naam. Naam.
Kidogo.
wala hawamsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhania Nabii Isa.
Si nimepunguza hiyo kitu.
Naam.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo na kumwambia na ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka, nalo jambo hilo la kusema kuwa wao au lao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
Ya kumuua. Nalo wao wakamuua, hawana yakini juu la jambo hilo. Mpe kidogo. Mwalimu aliyekuja hapa alithibitishia Ama alikuwa anakuthibitishia aliposoma katika kitabu cha Qur'ani ya kwamba na kwa hakika wale waliosema tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala, nataka unisikize vizuri,
Mlikuwa mmeweka sauti yote.
Nakupata.
ninakuja kwa aya yako sasa. Wala hawakumuua wala hawakumsulubu. Na wale waliodai ya kwamba Yesu kafa, jambo hilo la kusema kafa, wao kabisa hawana yakini, isipokuwa wanafuata dhana tu na wanahitilafiana kwa ajili ya jambo hilo la kusema wao wamemuua. Sawa, nitatumia pointi ngapi kama kotini?
Tatu.
Sawa, pointi moja, hawakumuua moja, eh? Ya pili, hawakumsulubu. Ya tatu, wale waliosema kwamba wamemuua wako na shaka na wanahitilafiana katika jambo hilo la kusema wamemuua. Sawa hivyo? Wewe umetoa andiko 28:5. Mpe huyo kidogo, ianzie moja hiyo.
Hiyo 28 Mathayo 29:5
28:1.
Inasema, hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
Aha. Naam. Mhm. Aha.
walikwenda kulitazama kaburi.
Aha.
Na tazama, palipokuwa na tetemeko kubwa la nchi, na sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Aha. Mm. Aha. Mpe kidogo.
Muite Yogongo.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipofanya nini? Ilipopambazuka. Sawa. Mariamu nani?
Magdalena.
Na nani mwingine?
Mariamu mwingine wawili.
Walienda wangapi? Sawa, eh? Walipoenda kukawa na tetemeko la nini?
La ardhi.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akashuka kutoka juu mbinguni, akaja akafanya nini? Akalifikirisha lile jiwe akalikalia, si ndivyo? Qurani imesema kwamba wale waliodai kwamba Yesu kafa hawana yakini, bali wanahitilafiana. Sawa? Hebu tumuulize mwingine. Huyu si ni Mathayo? Ametuambia Yesu aliletwa kwenye kaburi. Wanawake walienda ni wangapi?
Wawili.
Malaika aliyetoka juu mbinguni ni ngapi?
Mmoja.
Akaja akalifingirisha jiwe, akafanyaje? Akalikalia. Mpe huyu kidogo. 16:1. Marko
Marko 16.
16:1. Na mimi ningependa yule ambaye anataka kusikiza vizuri asaidie ndugu yetu huyu, awe ni pasta awe ni nani, amsaidie huyu. 16:1 msomaji.
Marko 16:1. Hata sabato ilipokwisha kupita,
Mpe kidogo. Andiko si ni kama ile ile, isipokuwa mwandishi ni tofauti. Mpe.
Hata sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene na Maria mama yake Yakobo na Salome
Aha. Aha. Mpe. Wangapi? Male Magdalena na mali ya Salome na mwanamke yule mwingine wangapi?
Watatu.
Kwa hivyo hapo ni wanawake wangapi?
Watatu.
Mathayo ni wanawake wangapi?
Wawili.
Mpe.
na Salome walinunua manukato wapate kumwenda kumpaka.
Aha. Naam.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini.
Aha. Naam. Mhm.
Jua lilipoanza kuchomoza,
Mpe kidogo. Jua lilipoanza kufanya nini?
Chomoza.
Katika Mathayo ilikuwa alfajiri kabla ya jua kuchomoza, si ndio? Hapo jua ishafanya nini? Mpe.
wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Aha. Naam. Mhm.
Hata walipopata zama
Walipopata zamu.
waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha viringishwa.
Aha. Mpe. Mathayo alituambia wakiwa kwenye kaburi malaika alitoka wapi?
Mbinguni.
Marko anatujulisha walipoenda kaburini walikuta jiwe limefanyaje?
Limepingirishwa.
Mpe huyo aendelee.
Sijui kama wale wako nje tunaelewana ama hatuelewani. Tunaelewana lakini
Inazidi kusema 4, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha vingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Aha. Naam. Aha.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe.
Aha. Aha. Mpe. Kuingia ndani ya kaburi, ndani walikuta nani?
Kijana
Akiwa ndani, si ndio, ya kaburi. Andiko uliotoa malaika ambaye ndio anarifaiwa kwamba ni kijana, alikuwa amekalia nini?
Ile
Jiwe. Hapo kufikia hapo umeelewa kwanza? Umepata pointi kwanza kufikia hapo?
Nimepata point.
Mpe huyo kidogo. Mwandishi si wawili. Luka, kwa sababu mashahidi kotini wanaitwa wawili, watatu, wanne. Luka 24:1, msomaji.
Luka 24 mstari wake wa kwanza inasema hivi, 24:1, kitabu cha Luka.
Moja. Aha. Naam.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Mpe. Luka naye anatuambia siku ya kwanza ya juma walienda, sawa? Hajasema ni wawili wala ni watatu, si ndivyo? Anataja wengi, eh?
Yeah.
Walipoenda wakakuta ile jiwe limefanyaje?
Limefingirishwa.
Mpe. Aha.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Naam.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Naam.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta.
Aha. Naam. Aha. Aha. Mpe. Luka anasema walipokuwa wanafadhaika wakiangalia mwili wa Yesu, walikujiwa na watu wangapi?
Wawili.
Malaika ni wangapi kulingana na Luka?
Wawili.
Kulingana na Mathayo ni wangapi ambao alikalia jiwe?
Mmoja.
Kulingana na Marko ni mmoja aliyekuwa ndani ya nini? Kaburi.
Kaburi.
Sawa, mpe huyo. Tumalizie Gospelers, kwa sababu in the Bible there is only 4 gospelers ambao Wakristo wanategemea. Ngapi?
Ine.
Hakuna zaidi ya hiyo. Nani tumebakisha?
Yohana
Yohana, si ndio? 20:1.
20 mstari wake wa kwanza inasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri,
Aha. Mpe. Kulingana na Yohana, wanawake wangapi walienda?
Mmoja.
Si kama tunafahamikiana. Moja. Kulingana na Mathayo,
Wawili.
kulingana na Marko, kulingana na Luka wengi.
Watatu. Wengi.
Kulingana na huyo mpe.
Mmoja.
Hiyo kesi ukipeleka police station, ni askari gani labda au wazima atakupeleka kotini? Statement ya Saidi ikuwe hii, ya John ikuwe hii, yule mwingine ikuwe na. Endelea msomaji.
lile jiwe likaondolewa kaburini.
Aha.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simeoni Petero, na kwa inasema kwa Simeoni Petero na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia wamuondoe Bwana.
Aha. Aha. Naam.
Inasema wamemwondoa Bwana kaburini, hatujui walikomweka.
Wameliondoa, eh? Naam. Aha.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini.
Naam.
Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanamke mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petero.
Naam.
Akawa kwanza kufika kaburini, akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia.
Aha. Naam.
Basi akaja na Simeoni Petero, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso ilikuwa kichwani pake.
Aha. Aha. Naam.
Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mbali na mahala pake.
Aha.
Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini.
Mpe kidogo. Hao ni Yohana anasema waliingia hawakuona mwili wa Yesu wala hawakuona malaika, si ndio? Hakuna katika gospelers wote wanne hakuna shahidi wa kiume aliona malaika wala aliona Yesu, sawa? Mpe huyo. Endelea.
Inazidi kusema basi basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Naam.
Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani mwao.
Naam.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia, analia, analia.
Naam.
Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili.
Mpe. Mwanamke alipobaki kuangalia aliona malaika wangapi?
Wawili.
Petro na wale wanaume wengine waliangalia hawakuona nini?
Chochote.
Isipokuwa wanawake ndio mashahidi wa malaika kufanya nini?
Waona.
Katika gospelers wote wanne hakuna mmoja anayesema jambo ambalo linafanana na yule mwingine, sawa? Na hao ndio eyewitnesses, si ndivyo? Qurani imetujulisha kwamba wale walisema Yesu kafa wanafanya nini? Wanahitilafiana. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Sasa tutaamini nani? Ndio maana Matendo ya Mitume 1:18.
Matendo ya Mitume,
Kabla 1:18 ni Qurani 4:159.
Qurani
159.
4:159. Bismillahirrahmanirrahim. 4:159. Na hakuna yoyote katika,
Anza 8.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Mpe kidogo. Kwa hivyo Qurani inasema kwamba Mwenyezi Mungu alimnyanyua wapi?
Kwake.
Matendo ya Mitume 1:18, msomaji.
Matendo ya Mitume 1:18 inasema hivi: basi mtu huyo alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi.
Enda 22, 2:22.
2:22
Ama
inasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Naam.
Yesu wa Nazareti, mtu alidhihirishwa kwenu, aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Mpe kidogo. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mtu sawa, ambaye Mungu alifanya ishara kupitia mkono wa nani?
Wake.
Si Yesu aliyefanya kwa mamlaka yake mwenyewe, bali Mwenyezi Mungu alifanya kupitia mikono ya nani?
Yake.
Mpe.
Inazidi kusema kama nyinyi wenyewe mnavyojua, mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lilokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, nyinyi mkamsulubisha kwa
Hapo anasema akafanyaje?
Amsulubishe.
Na ile andiko imetujulisha ya kwamba Yesu hakufanyaje?
Hakusulubishwa.
Isipokuwa wale wanaosema alisulubishwa wanahitilafiana na nini? Na maneno ya nani? Na maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Maneno ya Mwenyezi Mungu unajua yako wapi?
Sijui mwalimu.
7:7 Mathayo.
Mathayo 7:7 inasema 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Naam.
Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Naam.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Mpe. Mwenyezi Mungu anasema ombeni nanyi mtafanya nini?
Utapewa.
Tafuteni nanyi bisheni nanyi mtafunguliwa.
Utapata.
Sawa? Au ni nani miongoni mwenu mtoto wenu akimwomba mkate atampa jiwe? Yuko?
Hakuna.
Mpe, endelee kidogo.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye wa mbinguni?
Nyinyi Mpe. Kwa hivyo zaidi ni nani?
Baba aliye mbinguni.
Tuangalie kama Yesu aliomba ama hakuomba. 26:39 Mathayo
Mathayo 26 26:39 inasema hivi: akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
26:39. Akaomba Mpe. Yesu anaomba aokoke na nini?
Hicho kikombe
Cha mauti. Sawa. Na ametufundisha kwamba ombeni nanyi mtapata nini?
Mtapewa.
Mtapewa. Sawa. Yeye aliomba nani?
Mwenyezi Mungu.
Aondolewe kifo cha mauti. Sawa. Ikiwa Yesu aliomba, je, alipewa?
Hakupewa.
Hakupewa.
Alipewa.
Na kama alipewa, alisulubiwa?
Alisulubiwa.
Si ameomba kikombe kimuondokee asisulubiwe? Na kama alikubaliwa, je, alisulubiwa?
Hakusulubiwa.
Hakusulubiwa. Takbir. Hii ndio ukweli. Ushafahamu sasa?
Nishafahamu mwalimu.
Swali lingine. Waislamu, ni nani anaweza kutuletea petroli ya 200? Nafikiri nani anaweza kutuletea petroli ya 200? Atu. Mashallah, asante. Shukrani ndugu yetu. Kijana mwingine ajitolee kwa pikipiki atuletee kutoka hapa. Kijana mwingine pale. Chukua.
Mwambie ndio hii chupa.
Mashallah.
Hai, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Brother, habari ya jioni.
Nzuri.
Umesema unaitwa nani?
Patrick Nabongo.
Patrick Nabongo kutoka Ingo.
Mumias.
Mumias. Unasikia juzi kuna mtume ametoka hapo tu kaunti jirani ya Bungoma anaitwa Prophet Yohana. Ulisikia kuna mtume Yohana ametokea huko? Kuna mtume Yohana amepewa utume Januari huko Ingo, akaja na Biblia yake iko na vitabu 93. Maana huko Ingo kuna vituko. Bado nilikuwa na hiyo kaunti yenu ndio ilikuwa na Mungu, si ndio? Si Jehovah Wanyonyi ametoka Mumias, sehemu inaitwa Shianda. Unajua Shianda?
Najua.
Mimi nimetembea mpaka Shianda. Ukipita Shibale unaingia Shianda, sawa? Hiyo barabara ya kuteremka unaelekea Bungoma ukitoka Mumias. Kulikuwa na Mungu anaitwa Jehovah Wanyonyi. Mungu amekufa, ameacha watoto 300. Imagine Mungu ako na watoto 300. Mungu mwenyewe mkitembea kwake tu anasikia raha, anajua sasa waumini wameniletea riziki. Maana ni Mungu anakula ugali, tena ugali ya kienyeji. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Alikufa jamaa, alikataa kumzika. Alipokataa kumzika, serikali ikaingilia kati ikasema zikeni huyo. Walikuwa wakisema ati atafufuka, wengine wanasema hajakufa. Anaitwa Jehovah Wanyonyi. Brother, chukua maiki. Umesema wewe ni Muislamu.
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Wewe ni mshirika wa kanisa gani?
Pentecostal.
Pentecostal, kanisa ya Roho Mtakatifu.
Kanisa.
Nadhani umeelewa vizuri kwamba Yesu hakusulubiwa. Naingia akilini. Leo nikikuuliza Yesu alisulubiwa kwa nini, utaniambia alisulubiwa kwa ajili ya dhambi yangu. Na wewe hii dunia una miaka kama ngapi hivi? Umefikisha rati?
Bado.
Bado hujafikisha rati. Yesu alikuwa duniani 2500 years ago. Alikufia dhambi gani yako na hata hakujui?
Hata hajui kama utazaliwa ama utakuja ama kama una exist duniani.
Kweli.
Hiyo haimake sense. Unasikia mtu anazaliwa juzi, ako na miaka 20, anasema ati Yesu alikuja akanikufia. Akakukufia nini? Ati dhambi yako, na alikuwa 2500 years ago. Hiyo haingii akilini. Na ndio mwalimu kwanza Yesu hakuna kitu aliogopa kama kifo. Leo ukisikikana unatafutwa hapa Garrissa na ukipatikana utakufa. Utafanya nini?
Utakimbia mwalimu.
Utakimbia, utatoroka. Hauwezi kukaa Garrissa tena. Tutakusikia ingo, au sio? Wewe unafikiria Yesu ndiye atakaa hivi asubiri jamaa waje wamuue? Hebu sikiliza maandiko 7:1 Yohana
7:1 kitabu cha Yohana Mtakatifu inasema hivi.
Ndio Inasema nini?
7:1 Yohana.
Yohana 7:1.
Na baada ya hayo, Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya. Yesu anatembea kule Galilaya. Kwa nini?
Maana hakutaka kutembea katika Uyahudi.
Ndio. Maana Yesu hakutaka kutembea katika Uyahudi
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Mpe. Unasikia? Wayahudi kwa sababu walitafuta Yesu kumuua, Yesu alitoroka kwa Wayahudi akaenda wapi?
Galilaya.
Maana anaogopa kufanya nini?
Kufa.
Sasa vipi tena mtu wa amekuja amejitolea afe? Mwenyewe anakimbia, anatoroka kwa Wayahudi, anakwenda Galilaya. Tuko pamoja? Pia huyo bro huyo arudi tu huyo. Ehe. Tulia. Kwanza shikilia maiki tu hivi kidogo kabla uniage. Huyu Yesu unampenda? Mimi nataka ukienda uende na zawadi moja. Unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Yesu akikwambia nifuate, unamfuata? Ama unampenda na nyimbo tu? Unajua wengine wanampenda na nyimbo, unasikia mimi nampenda Mwokozi, yeye yu mwema, nakwenda na mbele mbele, nakwenda na nyuma nyuma, na upande upande, chini chini mpaka chini. Hiyo ni nyimbo tu. Una uhakika unampenda Yesu? Yesu anasema nini? 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo Mtakatifu inasema.
Inasema nini?
Jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe maiki, tunamalizia malizia kwako. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake mimi na wewe, kwa kuwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
Wa moyo.
Ikiwa Yesu alienda kanisani, twende wapi?
Kanisani.
Kama Yesu alienda msikitini, twende wapi?
Msikitini.
Hebu tuone Yesu alienda wapi, ili wakati unaenda uende umemfuata Bwana Yesu, au sio? Ile 16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
4:16 Kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Kitabu cha Luka. Hapa tunafikisha ujumbe tu wa maalaina ila albalagh. Juu yetu ni kufikisha ujumbe, kusilimisha sio kazi yetu. Mungu ndiye anaoongoza. Mungu ndiye huongoza mtu akamwelekeza ndani ya Uislamu. Sisi hatusilimishi mtu yoyote, Mungu ndiye anayesilimisha. Letu ni kufikisha ujumbe tu. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti Bwana Yesu, Na kumbe Yesu amelelewa katika mji wa Nazareti.
hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato,
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi,
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki. Unajua desturi? Desturi ni nini?
Sheria.
Tabia. Tabia ya Bwana Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Wewe unajua hii sinagogi ni nini?
Sijui mwalimu.
Ni vizuri kusema hujui, maana hata mimi nilikuwa sijui. Nilikuwa nikidhani sinagogi ni gari ya moshi, lakini baada ya kusoma tafsiri ya Biblia ambayo imetafsiriwa na watu wameongozwa na roho ya nani?
Mungu.
Hao watu wanaweza kukosea kwa sababu wanaongozwa na roho wa Mungu, hawawezi fanya nini?
Hebu tuone waliongozwa na Roho wa Mungu wakatutafsiria sinagogi ni nini. Msomaji, uoneshe nyuma ya Biblia. Hiyo ni Biblia mpya sana, nimenunua nikielekea huko kwenyu Igo, nilinunua Kericho.
Teremka chini.
Sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi maana yake
Sinagogi maana yake
ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi kabila kama Waluya na Wakisii na Wasomali. Kama hapa kuna misikiti, hii misikiti tunaweza sema ni misikiti ya Wasomali, sawa? Je, Wasomali ni dini ama ni kabila?
Dini.
Kuna dini inaitwa Wasomali?
Kabila. Kabila. Sorry.
Ha?
Kabila.
Kabila, sawa. Kabila la Wasomali likiingia ndani ya msikiti, dini yao inakuwa dini gani?
Msikiti.
Msikiti ni nyumba. Dini yao itakuwa dini gani wakiingia ndani ya msikiti?
Uislamu.
Kama vile Muluya akiingia kule Mumias, kuna msikiti pale Mumias. Kwanza karibu 80% ni Waislamu, 20% tu ndio Wakristo pale Mumias.
Kweli.
Waluya ni wengi sana Waislamu. Mumias ni kama mji wa Kiislamu. Tuko pamoja? Hata mababu zako huenda walikuwa ni Waislamu wewe. Pale Mumias kuna jamii ya mosque. Wanaingia kabila ya Waluya, sawa?
Kweli.
Waluya wakiingia kwa msikiti, dini yao inakuwa dini gani?
Uislamu.
Kumbe kabila ni Waluya lakini dini ni Waislamu, sawa? Na Yesu alikuwa kabila yake Myahudi, akaingia ndani ya msikiti, anakuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo wewe kama unampenda Yesu utamfuata, na wewe leo uwe nani?
Muislamu.
Je, uko tayari? Sio kama unampenda Yesu ruka kidogo. Kama unampenda Yesu piga makofi. Hiyo sio kupenda Yesu. Sasa ukishapiga makofi inamaanisha nini? Ama ukirukaruka kidogo. Kupenda Yesu ni kufuata matendo ya nani?
Ya Yesu.
Kama alienda kwa msikiti, na wewe uende wapi?
Msikiti.
Wasemaje leo Waingo? Najua saa hii wewe ukifa kwanza inabidi unawekelewa juu ya keria mpaka Igo, unaenda kuzikwa Igo, utaozea kwa barabara. Lakini ukiwa Muislamu ukifa tunazika hapa hapa Garrissa, mambo inakuwa mzuri.
Lakini mwalimu, simungali mpo ndafanya uamuzi.
Unasemaje? Eh?
Simungali mpo ndafanya uamuzi.
Hiyo ninakupatia nafasi ufikirie hayo maneno, sawa? Maana uamuzi uko juu yako, sawa? Lakini ukifa hujakuwa Muislamu na umejua Yesu ni Muislamu, shauri yako. Jehanamu inasubiri wale ambao wanakataa haki, na jehanamu watu wanapikwa. Sio unaenda kule kupika motoni, unapikwa unakuwa chips, sawa? So ufanye ufikirie kabla ya kwenda kuwa chips za motoni, sawa?
Sawa mwalimu.
Haya, mpatie brother huyo wa mwisho. Habari brother.
Nzuri sana.
Nimeona kwanza wewe ni mzuri sana, unatukimbilia mpaka mafuta. Unaitwa nani?
Peter Kinoti.
Eh?
Peter Kinoti.
Kinoti Muga Murume.
Wega pio.
Umete ko?
Meru.
Meru. Oh, umete Meru ha.
Mikinduri.
Mikinduri. Oh, wewe ndiye mtu ya Mikinduri. Nilisikia huyo, unajua huyo anaitwa Thuranira. Akikutajia sehemu zile za kule kwenu kule Amoga. Tulienda Amoga kule milimani, mahala unateremka pikipiki ikiteremka inateremka namna hii.
Huko.
Kama ni kupanda ni namna hii. Amoga huko kwenye milima ya miraa. Si ndio?
Hapana, huko kwa majani.
Hakuna majani chai kwa Kiraitu Murungi. Si ndio? Kwa huko ako na shamba.
Huko.
Amoga, si ndio?
Huko.
Sijasahau sana. Iko karibu lakini na maua, imepakana na maua.
Imepakana.
Muringene, si ndio?
Huko.
Aha. Sasa Mrome, mbona kwa nini hujakuwa Muislamu? Ama uko na swali la kuwauliza Waislamu?
Sina swali mimi.
Na kwa nini usikuwe Muislamu?
Sijawahi patana na kitu kama hii tena.
Hujawahi patana na kitu kama hii tena.
Kabisa.
Na wewe unaendaga kanisa?
Hapana.
Hauendagi kanisa?
Hapana.
No, no, no. Kwa hivyo wewe sio Mkristo.
Mimi ni Mkristo lakini kanisa Kuna miaka mingi sana.
Na wakati ulikuwa ukienda, ulikuwa unaenda kanisa gani?
Catholic.
Nauliza hivi.
Ehe.
Nauliza, ulikuwa ukienda kanisa gani wakati huo?
Catholic.
Catholic. Hata mimi nilikuwa nikienda huko. Hata mimi kabla Yesu aniokoe, aniongoze, anipeleke msikitini, nilikuwa naenda Catholic. Hata ile muziki ya kule najua, nasadiki, nasadiki, nina sadiki, nasadiki kwa Mungu Baba, nina sadiki. Na kuna ile ya lugha ya nyumbani, ũguo nĩ mũndũ othe ũkwenda kũhonokia muoyo wake ndahuta nĩ ũndũ wa Mwathani, ndingĩhuta ndahuta nĩ ũndũ wa injili yake. Yesu, Yesu nĩaratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tukue mũtharaba. Hiyo inadhihirisha nilikuwa ama sikuwa?
Ulikuwa.
Nilikuwa huko nikatoka. Unajua kwa nini nilitoka huko?
Ehe.
Petero wa kwanza 2:21.
Petro wa kwanza
Huko tulikuwa. Teremka chini, Petro wa kwanza 2:21.
2:21 inasema hivi, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Akafanya nini? Mfanye nini? Mpe. Yesu alituachia kielelezo, tufuate nini?
Nyayo zake.
Na nyayo ziko wapi? Nyayo zinapatikana wapi? Nyayo ziko kwa kichwa ama kwa miguu?
Kwa miguu.
Unafuata nyayo za Yesu, sawa? Yaani ufuate mafundisho ya nani?
Ya Mungu,
Ya Bwana Yesu, yale anafundisha. Ukifuata Yesu utapata uzima wa nini?
wa milele.
Hebu tuone Yesu aliabudu vipi ili ujue sababu niling'oka huko. Kitabu cha Mathayo 26:36. Ndio.
26:36 Mathayo 26:36.
Ndio. Aha. Leo siku ya mwanzo tu tumeingia, lakini tupo insha Allah. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu wengi tupo hapa. Hebu nione Wakristo wangapi wengine ambao wako katika viwanja hivi. Mungu akubariki brother hapa. Hebu nisalimie brother. Njoo nisalimie ukaoge idhie. Habari mwanaume?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Wambogo. Wewe unaitwa nani?
Amani Muriithi.
Mureithi. Umeteko?
Meru.
Umetio Meru, Meru ha?
Tigania. Tigania.
Tigania. Ni yule ndago tema ushakata mkono tayari. Si ndio hiyo?
Eh.
Hebu salimia Saidi pale, anaitwa Mwiligi. Yule huyu ni ndugu yenu Mwiligi. Usimuone amejikazu kazu hapo. Ni Mungu tu amemuongoza, amempa dini. Karibishe hapo. Haya, soma.
Ilikuwa 26:39.
26:36. Hawa kiangalia si mchezo, ukisikia dago tema tayari mkono uko chini. Na siku nimeenda pale, siku moja nimemtembelea OCS pale Maua. Wallahi alinipa kisa, nilisikia raha sana. Yeye alikuwa ni mgeni, alikuwa ametoka kaunti ya Kisumu, amehamishwa akaletwa Maua kazi pale. Aniambia hawa watu patie maneno ya Mungu kabisa, lakini hawa watu ni watu wa maajabu. Mimi nilipokuja tu hapa nikiwa mgeni, alikuja mmoja kunishtakia, akaniambia bana, bwana OCS, nimekata mwizi mkono. Alikuwa akiiba shamba yangu ya miraa, mimi nimekamata nimekata mkono yote. Amekuja kuripoti. Alipokwenda kutoka kidogo akasema OCS, hata hii mkono iko ndio hii iko hapa. Kawekelea juu ya meza. OCS anasema alishtuka. Hajazoea vitu kama hizo.
Alitoroka hasa.
Mwenyewe alikimbia. Alishtuka. Kisa cha kweli wallahi. Hao murume usicheze nao. Teremka chini.
Lakini hawa ni wazuri.
Hao wazuri wametulia.
Yaani sisi hapa ni wazuri.
Ndio.
Akaendelea mbele kidogo.
Anza 26, 26.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Nake Yesu Agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya Bustani ĩrĩa yetagwo Gethisemane.
Akawaambia wanafunzi wake,
Jesu akĩra arutwo ake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe. Ketini hapa. Unajua wengine wanashtuka. Uislamu ni dini ya kila kabila. Nataka hawa mabradha wajue, unajua wao hufikiria kwamba Uislamu dini ya Somali tu. Ukisikia mimi mwenyewe nishai, unaingia kwa gari unasikia hao waolia nao. Yaani kila mtu akiona mtu amevaa kanzu na kofia anajua huyu ni Somali. Wanatakana wajue Uislamu ni dini ya kila kabila, na Uislamu ni dini ambayo iko na kila kabila duniani, mpaka kina Huchongching wako katika Uislamu. Teremka chini.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akamchukua Petro akioya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake, nĩrĩo amerire,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
ngoro yakwa ĩkũigua ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa
Yesu anasema kaeni hapa, ikarai haha, mwĩhũge hamwe na niĩ.
mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ, akihoya akiuga.
akaomba akisema,
And then he went a little further and he fell on his face down and prayed. Mpatie mrume. Kumbe Yesu akiabudu Mungu anaabudu uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Kina nani wanaabudu hivi?
Waislamu.
Ina maana Yesu tukimfuata mimi na wewe itatubidi tuwe kina nani?
Waislamu
Wasemaje leo uwe Muislamu kama Yesu?
kabisa.
Uko tayari? Takbir! Waislamu wangapi wanamkaribisha? Unaona hawa wote ni ndugu zako leo, sawa? Kwa hivyo uko tayari leo kufuata Uislamu, sawa? Sema ama nipatie mzee amsilimishe. Wasemaje? Njoo umsilimishe hapa insha Allah. Njoo mpe shahada insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni neema ya kupata mmoja wetu akiwa katika njia ya uongofu, inakuwa kwamba umepata thawabu sawa sawa na wale wanaoifanya kazi hii, kazi ya dawa. Ndugu yetu sema ashahadu,
Asahadu, asahadu han la ilaha illallahu
ashahadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu
wa hasahadu han Muhammad
an Muhammada Rasulullah.
Rasulullah.
Ninakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi,
na kubahili kwa ulimi,
ili watu wote wasikie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ili watu wote wasikie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, na kwa haki Mtume Muhammad na Mtume Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana pekee wa Mungu.
na kwa haki Mtume Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa pekee wa Mungu. Ee Mwenyezi Mungu nisilimishe.
Ee Mwenyezi Mungu isilimise.
Tayari saa hii ushakuwa Muislamu. Takbir! Saa hizi umekuwa mweupe kabisa kama pamba. Unangependa jina gani la Kiislamu? Jina gani la Kiislamu ungependa?
Mtajie achague, anasema mtajie.
Kuna Bilal, Othman, Maalim, Osman,
Adraman, Adraman.
Abdurrahman. Takbir! Abdi Rahman, mja wa nani? Wa Rahmani, Mwenyezi Mungu. Waislamu ni wangapi wanapendelea hii kazi? Sisi ni wenyeji, nimekuwa ni wenyeji katika hii area. Kwanza kabisa kuna mzee, Mwenyezi Mungu ambarikie, amuongezee fadhila katika kazi yake. Ametoa hii special kwa mafuta. Special kwa nini?
Hii na itakuwa siku 3 nafikiri zaidi. Mafuta siku 3. Anataka wengine 12. Tukaribishe ndugu zetu.